Kuna Wakristo ambao mnakumbatia umaskini kuliko hata nguo mlizozivaa. Unajua wewe ni wa hivyo hivyo, hautatoka, unaendelea kuamini hayo, tutaenda mbinguni, sijui na majivu, nenda mwenyewe na majivu. Biblia haisemi hivyo. Ukishaokolewa wewe ni mlisi wa baraka za Mungu, na baraka za Bwana utajirisha. Utajiri wako uko wapi? Mwisho watakwambia Bwana mnawatajirisha wachungaji. Kwa nini? Kwa sababu wewe na mchungaji wako hamfanani. Lakini Biblia inasema alivyo kuhani ndivyo walivyo watu wake. Ndio maana ninapenda watu wote twende sambamba. Mimi naingia hapa kazini kila siku saa 12 alfajiri. Wewe unaingia kazini kwako saa ngapi? Njoo hapo utanikuta mimi. Mimi silalagi. Silali si kwa sababu sina mwili. Mwili ninao. Lakini kwa nini mimi niwe wa kwanza kufika kazini, wewe wa mwisho kufika kazini? Haya maisha bila juhudi hatutoki. Tutaendelea kukemea laana, kuibiwa, kumbe watu wengine ni wavivu. Ukitaka ufanye kazi na watu waliokoka, jiandae kuwafukuza wakuite shetani. Watu wa Mungu wengi ni wavivu. Wanapenda ukae juu ya vichwa vyao, uwe mkarakara hivi. Lakini mtu kujua wajibu wake ni nini hawezi. Inakuwaje mchungaji hayo wa kwanza kufika kanisani, wewe wa mwisho kufika kanisani, na wewe wa kwanza kuondoka? Ni uvivu. Palipo Biblia inasema mkono wenye bidii unatajirisha, mkono wenye uvivu unaleta umaskini. Hapa hamwezi kusema amina. Unavyopenda kitanda wewe, mpaka sheria iwekwe. Ukija kazini lazima uweke kidole hapa tujue umeingia saa ngapi. Kwa nini uwe mtumwa? Mimi niliwahi kuajiriwa nikawa manager. Nilikuwa naingia ofisini saa 11 alfajiri, nafanya kazi zangu, kuja kufika saa 3 asubuhi, zile kazi zinazotaka akili iliyotulia nimeshazimaliza. Naanza kusimamia wafanyakazi wanaoingia saa 2, na mimi nazunguka na kuwa boss ili wasitegee. Nasimama na mimi natembea nao tu. Kwa nini? Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Hapo unahitaji maombi, unahitaji kuelewa. Kila kitu unachokifanya ukifanya kwa weledi na bidii, lazima kutoka utatoka. Anayeamini aseme amina kwa jina la Yesu. Katika historia kuna mpiganaji mmoja zamani alikuwa anaitwa Mike Tyson. Wangapi wanamfahamu Tyson? Wale wa zamani mnafahamu. Amewahi kuwa bingwa wa dunia, si mara moja si mara mbili. Lakini meneja wake aliyekuwa amemwajiri anaitwa Donald Trump, rais wa Marekani wa sasa. Aliajiriwa na Tyson. Wakati Tyson anapigana, anayeokota hela za Tyson ni Donald Trump. Tyson akapata hela, akaokota vimwana wa kila aina, vimwana, akamwana mwana. Tyson muda wa kupigana kwake ukaisha, akaanza kupigwa, anadondoka. Mshahara wa Trump upo, wa Tyson uko kwa vimwana. Punga mkono. Apandacho mtu. Mimi nafundisha kipawa kilichoibiwa kinaibiwaje? Unapopoteza muda wako kwenye mambo ya ovyo, umeibiwa. Tyson hakutambua nyakati, na mhubiri namfuatilia sana. Sasa hivi Tyson ana miaka 53. Nimeona ametangaza kurudi ulingoni, kafufuka. Kumbuka amekuwa bingwa akiwa na miaka nafikiri 20. Sasa akapoteza miaka hapa katikati. Sasa hivi ninavyokuambia Tyson anapasha, anarudi ulingoni kwenda kufufua kipaji chake kilichoibiwa ili apate hela ya kustafia. Na maajabu nilikuwa namwangalia jana anavyofanya mazoezi, utafiki jana mwenye miaka 16.
I'm back.
Kama Tyson leo anawaza kurudi ulingoni, kwa nini na wewe usirudi ulingoni? Karama yako rudi ulingoni, kipawa chako irudi ulingoni, biashara yako irudi ulingoni, ndoa yako irudi ulingoni, afya yako irudi ulingoni. Rudi ulingoni dada, rudi ulingoni kijana, rudi ulingoni binti, rudi ulingoni. Nasema rudi ulingoni dada, rudi ulingoni kaka, rudi ulingoni, karama yake rudi ulingoni. Walitangaza Lazaro amekufa, Yesu akasema Lazaro yuko hai. Tangaza uhai wako, tangaza uhai wako. Yakaba, yakaba, yakaba. Tangaza uhai wako, tangaza uhai wako, tangaza karama yako, tangaza kipawa chako. Aliyezikwa, aliyezikwa leo anafufuka, leo anafufuka. Tunarudi ulingoni, kila mtu omba. Walizika karama, karama iliyoibiwa sasa inatoka, sasa inatoka. Inua mikono yako. Ninamwona mtu wamekuchezea, wamechezea karama yako, wamechezewa kipawa chako. Kanisa, inua mikono. Hii ni vita. Naita karama, naita karama. Ndarabakairabo, indarabakairabo, indarabakairabo, yakaba tarama, ondarabakairabo, ondarabakairabo. Kwa jina la Yesu, inua mikono, inua mikono. Karama yako, karama yako, karama yako, karama yako inarejea, inarejea. Uliibiwa macho, macho ya rohoni, macho yako, macho yako, macho yako, macho, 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 macho yako, macho yako, macho yako, macho, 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 macho yako, macho yako, macho yako, macho yako, macho, macho yako, macho yako, macho yako, macho yako, karama yako, karama yako, karama yako, karama yako, karama yako, karama, karama ya uimbaji, karama yako, karama, karama yako, karama yako, karama yako, operation, karama yako, karama yako, yakaba, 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 yataka, rakasika, oraba, yakaba, yakaba, ika, ika. Yesu anashuka. Waliiba kipawa, waliiba kipawa, waliiba karama. Dada umepigwa, wameiba karama yako, wameiba miguu yako, haujawahi kwenda kwenye biashara, kwenye ndoa, waliiba miguu yako. Sasa napiga, sasa napiga, sasa napiga. Inua mikono, nashindana, nashindana. Walizika kipawa, walizika utumishi, walizika sauti yako, sauti yako, sauti yako, sauti yako, sauti yako. Leo napiga waliokuibia karama yako. Anza kuita, anza kuita kipawa na karama, kipawa na karama. Wako watu mmezikwa, wamezikwa njia panda, wamezika kanisa, walinyoa nyayo zenu, walichukua nyayo zenu, walinyoa nywele zako, nywele zako, nywele zako, nywele zako, walichukua nywele wakazika nywele zako, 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 operation, nywele zako, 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 nywele zako. Waliiba elimu yako, elimu yako. Banyarokoro, banyarokoro, wanapigwa sasa, wanapigwa sasa, wanapigwa sasa, wanapigwa sasa. Pale Kilimanjaro kwenye Masare walishikilia nafsi yako, unatoka. Hicho chungu chao, hicho chungu chao kinapasuka, kinapasuka. Kanisa, inua mikono, unatoka. Napiga mizimu, inua mikono. Ulishikiliwa pale kwenu, pale kwenu, pale kwenu, pale kwenu Kagera, pale kwenu Kagera, pale kwenu Kagera, pale kwenu Kagera, pale kwenu Kagera. Piga kelele, ulishikiliwa pale Bukoba, pale Bukoba, Ombirundu, Ombisiro. Napiga Nyaruchu, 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 Kagera, Nyaruchu, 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 Napiga nyaruju zao, napiga nyaruju zao, napiga nyaruju zao. Inua mikono, napiga nyaruju, napiga nyaruju. Wewe ni nyaruju, wewe ni nyaruju. Operation, wewe ni nyaruju, wewe ni nyaruju. Kagera, Wahaya, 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 Kagera. Inua mikono, piga mizimu ya kwenu, piga mizimu ya kwenu, piga mizimu ya kwenu. Garangaine, Garangaine, Wamara, piga sasa, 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 piga sasa. Bwana Mungu omba, hii ni vita, hii ni vita. Ulishikiliwa na Wakuria, Wakuria, Mura, Amangana. Napiga sasa madhabahu ya Wakuria, Wakuria, Wakuria. Napiga, napiga Yakaba, Yakaba, Mura, Mura, Amangana. Napiga sasa, napiga Simba, Simba Kikuria, huyo Mkuria anapiga, kamata kiti atawavuta na gecha na kugecha pale Songea, Baba Bay, wakina Nkosi, Kosi, Kosi, Kosi na Nduna, Nduna, Nduna wako, Nduna anapigwa, Nduna anapigwa, Nduna anapigwa, Nduna, Kosi kama, Kosi kama, Kosi kama, Kosi kama. Inua mikono, napiga Nkosi, napiga Nduna, napiga sasa, napiga sasa, piga madhabahu, piga madhabahu za Nkosi, za Nkosi, za Nkosi, za Nkosi, piga sasa pale Sumbawanga, piga Wakwache, piga Riamba ya Mfipa, piga Katavi, piga, piga Riamba, piga Riamba, piga Riamba ya Mafipa, piga kwa moto, piga, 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 piga. Bali kushikilia, unavua samaki, unavua samaki, ziwa Tanganyika, ziwa Tanganyika, wewe ndio unayevua, wao wanapata samaki, wanapata samaki, ziwa Victoria, Kerebe, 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 kwa Wakerewe, Kerebe na Nsio, kwa Kerewe, kwa Wakara, wanakuvushisha, unavua samaki. Inua mikono, inua mikono, karama yako unafanyia watu biashara. Namuona mama, namuona mama, jirani yako, jirani yako ameroga watoto wako wasiende shule, wawe wavuta bangi. Napiga sasa hiyo madhabahu ya jirani, piga, piga, piga baba nani aliyekamata watoto wako, nyonga shingo yake, nyonga kwa jina la Yesu. Ora baba baba baba, ora baba baba baba, andaraba kairaba, andaraba kairaba, andaraba kairaba. Hii ni vita, hii ni vita, hii ni vita, hii ni vita. Kuna mtu amefungwa Kigoma, Kigoma kwa Waha, walishikilia nafsi yako na maisha yako. Lakini kuna mwingine namuona kwenye milima ya Uluguru, umewekwa kwenye milima ya Waluguru, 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 Morogoro, umewekwa kwenye milima ya Waluguru. Napiga milima ya Waluguru, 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 kwa damu ya mwanakondoo. Inua mikono, inua mikono kwingine kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Ulishikiliwa kwenye milima ya Uluguru, piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele. Inua mikono kanisa. Hii ni vita, bila kwenda kwenye milima, bila kwenda kwa Wasukuma, Usukumani. Ulikamatwa pale kwa Nyantuzu, Ntuzu. Ulikamatwa pale kwa Wasukuma kwenye milima yao. Toka, achilia kwa jina la Yesu ulikokamatwa. Toka kafara, walikutolea kafara. Toka uliyenyolewa nywele. Kuna mwanamke mwingine umenyang'anywa ndoa yako, walichukua nguo yako ya ndani. Ndoa yako, ndoa yako, ndoa yako, ndoa yako, ndoa yako, ndoa yako. Umeibiwa nguvu yako ya kumiliki ndoa. Mungu ananiambia kuna watu umetolewa sadaka njia panda, na mwingine umepandikiziwa mti. Toka kwa jina la Yesu. Naliona bwawa kubwa, bwawa kubwa, umewekwa bwawani. Watu hawa ni watu walioibiwa. Haujawahi kwenda kwenye biashara, haujawahi kwenda kwenye faida, Hawajawahi kwenda shuleni, unasoma unalala darasani. Haya Baba, napiga wale waliokamatwa akili zao, walikamata akili yako, anza kuita akili za watoto wako. Haya, anza kurejesha, rejesha sasa, rejesha sasa, rejesha sasa kile ulichoibiwa, anza kuomba sasa. Riakaraba kairaba, riakaraba kairaba. Kila mtu anza kuomba sasa. Inua na sadaka zako, inua sadaka zako, inua sadaka zako.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.